Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara NBC inaendelea na mwendelezo unazidi kunoga kweli kweli kwenye mbio za kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba ndio topic kubwa sana inapochezwa michezo ya Simba na Yanga, basi kila mmoja huwa anakimbilia kuweza kutizama msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara unakuwa vipi, nani anaweza akamtambia mwenzie baada ya dakika 90. Sasa kwa siku hii ya leo imeweza kupigwa michezo mingi kweli kweli, na michezo ambayo imeweza kupigwa miongoni mwao ni mechi kubwa kabisa mbili. Hapa nazungumzia kwa upande wa Simba na upande wa Yanga, huku ukiweza kushuhudia majira ya saa 10 Yanga wakiweza kumaliza shughuli bao 2-0, au ukiweza kushuhudia wakiweza kukaa pale juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa masaa kadhaa baada ya mchezo kuweza kukamilika, unaona bana. Kwa hiyo Yanga wakawa wamefikisha idadi ya jumla ya alama 6. Sasa mchezo mwingine ambao unaendelea sasa hivi ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara unaelekea kipindi cha pili, ambapo Simba tayari anaongoza kwa bao 1-0, bao ambalo limeweza kupatikana kwa mkwaju, mpira unazungumzia wa faulo, Moses Phiri akaweza kuingiza kambani. Sasa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara unasoma hivi, kwa nafasi zile tano kwanza za juu kabisa ambao wana alama 3, kuanzia nafasi ya 9 mtu ana alama 3. Nazungumzia Coastal Union ana alama 3, Tanzania Prison ana alama 3, Singida Big Star ana alama 3, Ruvu Shooting ana alama 3, Azam ana alama 3, Mbeya City ana alama 3, Namungo ana alama 3, huku Young African yeye ana alama 6 akiwa nafasi ya pili. Unaona bana, nafasi ya kwanza yupo mnyama Simba, yeye anashika akiwa na pointi 6, huku akiwa na magoli 4. Unaona bana, akiwa na magoli 4. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo sasa hivi Yanga wanatofautiana idadi ya magoli. Kwa hiyo bado mambo yanaendelea, idadi ya magoli ndio imekuwa ni topic kubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara imeanza kuwa ni migumu kweli kweli, kila mmoja akiingia uwanjani kuweza kutafuta ushindi mnono ili kuweza kuhakikisha anakuwa na faida ya magoli mengi. Kwa hiyo Simba na Yanga tofauti yao ni goli moja tu mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Tusubiri dakika 90 itakuwaje? Kama ngoma itakuwa ni draw, basi Simba atashuka, atakuwa na alama 4, atakuwa sawa na Namungo ambaye atakuwa yuko nafasi ya 4. Lakini kama ngoma ikiendelea hivi, Simba akipata ushindi wa moja kwa moja, basi Simba anaendelea kubaki kileleni kwa idadi ya magoli, na akiongeza magoli mengine inakuwa ni idadi ya magoli mengi zaidi. Huu ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara na hii hapa ni Winner Media. Endelea kukaa na sisi kwa more updates. Tuendelea kuweza kukuhabarisha nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwenye mchezo hii ya ligi kuu ya Tanzania bara.